Wameingia huku kinyemela na wameingia mpaka kwenye utumishi wa umma wengine, na wengine wako tu wote. Tutaanza kushughulika na mmoja baada ya mwingine. Mkuu wa mkoa, kupitia kamati yako ya ulinzi na usalama, kama ulivyoendesha operation ya kukusanya silaha zile zaidi ya 100 zile, na orodha ya wale wote mimi ninayo kuliniletea tena, wengine wako kwenye ofisi za umma. Tutashughulika mmoja baada ya mwingine walio kwenye ofisi za umma ambao wametoka huko wameingia bila vibali. Burundi imetulia, twende nyumbani tukajenge nchi.
Kipande kingine.
Mie huku ndani ili mfanye biashara zenu kwa uhakika zaidi. Ukiwa hapa usalama wako ni mkubwa zaidi. Sasa niendelee kuipongeza Shirika la Nyumba Tanzania kwa jitihada zenu za kutujengea maeneo ya kufanya biashara. Malengo ya serikali ya kujenga mazingira mazuri, mazingira wezeshi ya kufanya biashara, huu ndio mmoja kati ya mkakati ambao tunao ndani ya serikali, na mkakati huu unaungwa mkono sana na shirika letu la nyumba kwa kujenga majengo haya ya masoko ambako wafanyabiashara wanapata fursa ya kukaa huko ndani kwenye maeneo yaliyotulia, wateja wanakuja kwenye maeneo ya uhakika, ulinzi ulioimarika na kufanya biashara zenu. Naambiwa mpaka leo hii kuna asilimia 50 ya wafanyabiashara wameingia kwenye hili jengo. Bado haitoshi, niwahamasishe wanampanda kupata vyumba hapa ndani. Kwa Shirika la Nyumba, ubunifu wenu ambao sasa mnao na mabadiliko ambayo nayashuhudia ndani ya shirika ni mambo ambayo lazima tuendelee kujivunia, na huu ni ubunifu wenu, na nimeshaona sasa mmefungua na kampuni ya ujenzi, bado mmeendelea kubuni zaidi, na kampuni yenu ya ujenzi imeendelea kufanya vizuri zaidi, na mmeingia kwenye ushindani na makampuni ya ujenzi hapa nchini.
Kipande kingine.
Uwekezaji huu ambao Shirika la Nyumba limeufanya katika mkoa wa Katavi umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania 7.2 bilioni, na fedha hizi kwa zaidi ya asilimia 60 ni fedha zetu za ndani. Pale tulipoanza, tulianza na mikopo kidogo, lakini baadaye tukaamua kutumia fedha zetu za ndani kufanya ujenzi huu ambao tumeufanya katika mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miradi ya namna hii ambayo tunaizindua leo imekuwa ni aina mpya ya uwekezaji ndani ya Shirika la Nyumba. Miradi hii tumeifanya katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Mara, pia mkoa wa Singida ambao tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulishiriki kutufungulia, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Kigoma, Morogoro na Shinyanga.
Kipande kingine.
Mwezi ujao uwanja wa ndege wa Mpanda unakuwa ni international airport. Ndege sasa, timu yangu ya ATCL iko Lubumbashi. Kwa hiyo ndege hii itakuwa inatoka Dar es Salaam inatua Mpanda, ikitoka hapa inakwenda moja kwa moja Kalemie. Kwa hiyo wameenda kukagua uwanja wa Kalemie pamoja na wa Lubumbashi.
Kipande kingine.